Tukiwa tunaendelea kushuhudia mtanange mkali wa kombe la mabingwa barani Afrika kati ya timu ya soka ya Simba Sport Club dhidi ya Al Ahly, ambao mpaka hivi sasa hakuna timu ambayo imebahatika kupata bao, lakini unaona Simba wanakuwa wanashambulia zaidi kwa sababu ya aina ya kikosi ambacho mwalimu amepanga. Unaona kikosi kilichocheza dhidi ya AS Vita Club ndio hicho hicho kilichocheza dhidi ya Al Ahly hivi sasa, kwa sababu unapoangalia mchezaji aliyetoka nje ni mmoja tu, Rally Bwalya, yeye anatoka nje na anacheza Hassan Dilunga. Sasa unaona maana halisi ya kocha ni kwamba Hassan Dilunga ana uwezo wa kupress mipira, yani kukimbia nayo na kutengeneza kule magoli. Umeona Simba ameshapoteza nafasi mbili za maana, moja ya Chris Mugalu, nyingine ni ya Luis Jose Miquissone. Lakini unaona matarajio ya kocha amefanikiwa kwa 70%, hatuwezi kusema kwa 100% kwa sababu hawajabahatika kupata bao. Unaona timu inashambulia, wanakaba, wao hawashambuliwi. Hiyo ndio maana halisi ya hicho kikosi cha Simba ambacho hii leo kimeanza. Mpaka hivi sasa hakuna timu ambayo imebahatika kupata goli, lakini kosa kosa za hapa na pale wanaendelea kuzipata Simba. Kama wasipozitumia vizuri nafasi hizo, basi wanaweza wakazijutia. Wanakosa mara ya tatu hivi sasa, lakini hakuna timu ambayo imepata goli mpaka hivi sasa. So utaendelea kujiuliza nini kinachoendelea. Thanks for watching.